Mtazamaji, tunakubless exclusive interview hapa na MC Babu Ayubu. Ni mtu ambaye ameitumikia tasnia kwa muda mrefu, amefanya mengi makubwa, lakini pia sauti zake zimetumika baadhi ya nyimbo au sehemu tofauti tofauti, na pia jingo tofauti tofauti amezifanya maarufu katika redio mbalimbali. Amefanya vitu vingi sana kwenye tasnia. Huyu hapa leo Babu Ayubu, mambo vipi?
Naam, safi aisee.
Uko poa?
Niko poa kabisa yani. Mungu ni mwema.
Tupe habari.
Mungu anasaidia kwa kweli, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko poa kabisa.
Hatujaenda mbali kwanza, hebu tupe jingo moja, watoto au wakubwa ambao wanatazama interview waweze kufahamu kweli huyu ndiye ambaye amefanya hii jingo.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea? Nauliza hivi, kuna mtu ana swali? Jamani, maafande, afande Miraji, afande Mzafaru, afande nani macho, kikao kimeahirishwa.
Hatari sana.
Yes.
Bwana, idea kwanza ilikuwaje? Tuanzie hapo. Kwa nini umefanya sana kazi na Professor Jay kwa kipindi chote hicho?
Kwanza kufanya kazi na Professor Jay naweza nikasema kwamba Mungu, yani naweza kusema kwamba uko upande wa Mungu kwa sababu Professor Jay hata nyimbo zake zinaishi, zitaendelea kuishi na bado zinaishi. Na kwa kweli naweza nikasema kwamba najisikia furaha kufanya kazi na Professor Jay kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakuwa na mawazo, ukikutana mkikaa naye, mkitengeneza content, mnatengeneza content na ni vitu ambavyo vinaelimisha jamii hususan kwa kipindi kile na mpaka sasa, na ndio maana nilivutiwa zaidi na yeye, japokuwa nilifanya kazi nyingi nyingi tu tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti na project zangu tofauti tofauti.
Kuna mtu alikuunganisha na Professor Jay au mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Professor Jay nakumbuka kwa mara ya kwanza zamani kulikuwa kuna talent pale Kinondoni ambayo ilikuwa inasimamiwa na kina Sogi, P Funk, Solo Thang. Pale Kinondoni, sijajua panaitwa karibu Kinondoni makaburini pale hapa juu, anyway jina limenitoka kidogo. Baada ya pale Professor na P Funk akawa ameniona pale, alivyoniona pale akaniuliza nakupata vipi, nikamwambia niko Makongo. Na alivyoniambia kwamba napatikana pale Makongo, akawatuma akina Feruz, kipindi kile kina Feruz na Daz Baba ndo walikuwa wanajiandaa ili wanatamani kutoka. Kwa hiyo akapewa field kwamba wanitafute kunifuata Makongo ili watakaponifikisha pale na wao waweze kupata nafasi angalau ya kwenda kurekodi wakati wanafukuzia nao waweze kurekodi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nilianza kusikika baadaye ndipo na akina Mungu alivyosaidia wakina Daz Nundaz nao wakaja kupata nafasi ya kurekodi na P Funk.
Sawa, unasema wakati P Funk anawapa mtihani wa kina Feruzi waweze kutafuta wewe, na wewe ndio ulipopata nafasi ya kwenda, na wao ndio walipopata nafasi ya kwenda kurekodi. Ulipofika kwa P Funk, ni kitu gani cha kwanza ambacho mliongea mpaka kufikia hatua ya kufanya kazi na Professor Jay na mpaka kuwa Babu Ayubu? Sababu kabla hapo ulikuwa usikiki kabisa na ulikuwa hujulikani katika Tanzania, yani Tanzania sasa ulikuwa hujulikani.
Amini msiamini, ni kwamba wakati mimi nakwenda kurekodi, mimi nimeenda nimeweka verses kivyangu, P Funk nani Professor Jay akaweka kivyake, Lady Jaydee akaweka kivyake, Juma Nature akaweka kivyake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa aliyemtafuta Babu Ayubu ni P Funk, kwa sababu P Funk ndo alisema aisee, kuna mtu nimemuona, namtafuta huyu mtu, huyu ndo anaweza kufiti hapa. Kwa alivyokwenda hapo Ayubu, he, unaandika nini hivi, unaandika hivi nini, nikaenda nikaweka nyimbo. Professor Jay anakuja anaambiwa aisee, we ni noma, umetisha. Lakini baada sasa ya ndio mzee, ile sio mzee, ndo tukakaa mimi sasa na Professor Jay ndo tukaimba watu hawa wawili. Kuanzia naitwa Sergeant Bimiro kwa niaba ya jeshi la polisi, nilikuwa nauliza zile helikopta zetu vipi? Mzee mabomba kutoa maziwa nchi nzima. Mzee hali ni ngumu, nisema tagana vya kwako. Jamani maafande, afande Miraji, afande Mzafaru. Ile sasa ndo tukasimama mimi na Professor Jay. Na hata ile ndio mzee, yani ile sio mzee, ni mtu huyu. Sio mzee. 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 Kwa hiyo ni mtu mmoja, lakini inaonekana tuko umati wa watu, lakini ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo ile nyimbo ya sio mzee ni watu hawa wawili, kwa maana mimi na Professor Jay tu. Ila kwenye ndio mzee ndo tulishirikiana mimi, Babu Ayubu, Professor Jay, Lady Jaydee na Juma Nature. Naam.
Sasa upande wa malipo ilikuwaje kwenye hizo ngoma ambazo mmefanya? Ngoma ilikuwa ni ya Professor J au zilikuwa za Professor J? Babu Ayubu umepata future au ulishirikishwa kwenye zile ngoma? Kulikuwa na utaratibu gani wa kupata malipo? Maana zile ngoma mpaka leo bado zinafanya vizuri sana na sauti yako iko mule, inaendelea kupendwa siku baada ya siku.
Unajua zamani bwana, sisi ilikuwa unafanya mziki kama kipaji. Yaani unafanya mziki kama kipaji. Naweza kusema kwamba nikisema kwamba ile kwamba nakwenda ile kwamba kwa ajili ya kolabo nilipwe, si kweli. Lakini kupitia hiyo kolabo ndio maana hata leo watu wengi wakaweza kumjua Babu Ayubu ni nani. Kupitia hiyo kolabo nikajikuta mimi nafanya show, nazunguka na Professor J, tumezunguka kwenye matours tofauti tofauti ambazo pia nilikuwa nikilipwa, na baadaye na mimi pia zikanisaidia mpaka kuingia katika project zangu. Mfano kama mimi nishai kuimba ile mpenzi mimi nakwenda safari penzi letu lilinde kipindi kile, baadaye nikaimba enyi wasanii enyi wa bongo mbona tupatani, ambapo nilimuimbisha Juma Nature, Sugu, Temba, Afande Sele, wote, lakini wote ni mtu huyu mmoja. Lakini naweza nikasema future iliendelea kwa sababu hata baada nilivyokaa nikaona hali ngumu, njaa haina bounce. Unajua na mimi niliwahi kuimba mpaka taarabu. Nikaimba nyimbo inaitwa Cha Jakobe. Swi nguruwe pita, sina mkuki mie. Waliniletea fitina mpaka nikafukuzwa kazini. Wakakesha wakitangaza kwamba mimi nimeshafulia. Nimepata kazi nyingine na kula mipesa kede kede. Wajifanya marafiki hawana lolote cha Jakobe, jamaa mmewaona. Hali ngumu hiyo, jamaa mmewaona. Hali ngumu hiyo mpaka nikaimba taarabu, nikaimba jipu la kwapa, umeona. Baadaye hapa katikati nikaimba singeli. Mambo yakizidi unaweza nikaimba hata gospel, njaa haina bounce, imradi tu tunajisqueeze. Lakini sana sana mimi nilikuwa nimeweka zaidi kwenye mambo ya kuwa MC, MC Babu Ayubu kwenye maharusi, vipaimara, shughuli mbalimbali, concert na kutengeneza matangazo tofauti tofauti.
Tukirudi sasa hapo, unasema kwamba ulikuwa shuleni Makongo. Uongozi wa Makongo uliweza kukuelewa, na je, uliweza vipi kuiendo shule na tayari umeshaanza kuwa maarufu na sasa na tayari wewe ulikuwa ni kijana sasa kwa kipindi hicho?
Kwa bahati nzuri mimi nikiwa pale Makongo siwezi kumsahau Mzee Kipingu. Mzee Kipingu kwa asilimia kubwa, pamoja alikuwa kwamba ni mkuu wa shule, lakini alikuwa kama baba yangu mzazi. Kwa sababu kuna wakati mwingine alikuwa ananisamea ada. Tulikuwa tukiingia kwenye madarasa wakioja kudai huwa watu ada, mimi alikuwa hanidai. Kwamba vyote nilikuwa naweza kuvi maintain kwa sababu mimi naweza kusema kwamba pale Makongo nimesoma miaka 8. Kwa maana kuanzia pre-form 1, zamani ulikuwa ukienda pale lazima uanze pre-form 1 kwa ajili ya kumwagilia miti tu. Unaona, na kujifunza adabu ya jeshi. Alafu form 1 mpaka form 4. Miaka mingapi hiyo? 4. Ukijumlisha na ule mmoja wa 5. Ukijumlisha na 5 6 inakuwa 7. Baadaye mimi majibu ya form 6 hayakuwa mazuri kidogo, ikabidi ni risiti tena. Kwa hiyo mimi nisoma pale Makongo miaka mingapi? Karibu 8. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuvi maintain, na kwa bahati nzuri mimi hela hii ndio ilikuwa inasababisha mimi nilipe ada, hela hii ndio ilikuwa inasababisha kipaji changu hiki hiki niweze kujiendeleza katika maisha yangu. Kwa maana mambo familia zetu tunajua hizi mambo ni sitaki kuingilia huko. Kwa hiyo mimi naweza kusema hivi vyote nilikuwa na shule nahitaji na kipaji bado nakihitaji, na kupitia msingi ule ule ndio maana niliweza kusoma degree ya sociology na masters ya mass comm. Lakini kuna wasanii wenzangu wengi tu sitaki kuwataja, ukimuuliza ana cheti kimoja tu cha ubatizo, hata cha la saba kumaliza.
Sasa Babu Ayubu, kwa nini haukustiki kwenye mziki moja kwa moja? Maana inaonekana ni mtu ambaye una talent kubwa sana ya muziki. Kwa sasa pia mziki ni platform ambayo inawapa vijana maisha mazuri. Wewe mwenyewe unaona wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz wanaishi vizuri sana kupitia muziki. Na wewe talent hiyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa sababu gani haukustiki huko kwenye muziki ili ungebasti zaidi jina lako na ungekuwa mtu ambaye haushikiki kimuziki kutokana na talent ambayo unayo?
Unajua kila kitu mara nyingi vinakwenda na bahati. Kuna bahati, alafu kuna bahati, alafu kuna kipaji. Na kila mtu ana bahati yake, na kila mtu, hakuna mtu ambaye hana kipaji. So kwa sababu kusoma, wangapi wamesoma? Mtu hajasoma lakini anamwajiri aliyesoma. Ndio maana nampenda mbunge mmoja anaitwa Msukuma. Hajasoma lakini amewaajiri waliosoma. Umeona? Wangapi ambao mimi nimesoma nao saizi ni wabunge na walifeli? Kwa mfano kama Babu Tale, nimesoma naye, tulifeli wote, tukamwambia tukalisiti akagoma. Akasema mimi sisomi, akili yangu haiko huko. Lakini sasa si mbunge, si mheshimiwa, mimi nakata viuno jukwani. Kwa hiyo Umeona? Kwa hiyo kila mtu kuna jinsi Mungu alivyopanga. Mimi na huyo Diamond tumetembea kwa mguu kutoka Lugoda. Yeye anatoa nyimbo ya Chajakobe, mimi natoa nyimbo ya Chajakobe. Mimi natoa nyimbo ya Chajakobe. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa DJ Nico Track. Tumekwenda tumekabidhi pale kwa Dida, bwana mimi Chajakobe yangu hii, lakini wakati watu nawapa idea na kitu fulani wengi walikuwa wanielewa.
Sorry kidogo Babu Ayubu, hebu rudi hapo, wewe na Diamond Platnumz
Tulitembea kwa mguu. Yeye ndo ameleta kamwambie. Sawa, kuileta kaileta kwa DJ Nico Track kipindi kile ni Times FM. Mimi ndo nimepeleka Chajakobe kwa nani? Kwa Dida kumkabidhi. Kwa mara ya kwanza inapigwa. Tukaja kwa mguu kuvuka ile reli pale Kariakoo. Tukakaa kuna sehemu fulani kuna mnakunywaga kuna ile juisi wanachanganyaga sio kama naunga ile zile juisi kwenye madeli pale Kariakoo. Tukanywa ile huyu mtoto huyu unajua aliniambiaje? Hivi Ayubu, kuna siku mimi nitapata mademu wakali kama Wema. Yaani
Kwa hiyo kumbe Wema ni ndoto yake ya siku nyingi.
nitamkumbusha sana mjinga huyu. Akaniambia sasa Ayubu, hivi kweli kuna siku tutapata mademu wakali kama Wema? Ipo siku. I say kumbe ukiwa umefikiria kitu, ila mtoto mpumbavu sana, huwezi amini aliweza.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alikuwa wa ndoto zake miaka mingi sana.
Sana. Sana. Na yani wewe kamwambie, kamuulize bwana ulichokisema, baadaye wenyewe nikabaki nacheka tu. Sasa baadaye ndio hivyo nini na nini, nikimaliza mfano kama kipindi kile na rekodi nyimbo namtumia nini na nini, lakini huwezi amini tangu Diamond anatoa nyimbo ya pili hatujawahi kukutana ile face to face.
Kabisa.
Kwanza inatakiwa pale Wasafi wafukuzwe wote, mimi ni kwanza pale niwe mtangazaji namba 1.
Una namba ya Diamond Platnumz?
Na ya nini? Nayo, lakini sijaona haijafikia hatua, yani ninayo lakini inabidi tutakutana tu, lakini pale nikiangalia pale zipo nafasi zangu za kufanya kazi nyingi tu. Au mfano kama pale kwa Alikiba inatakiwa mimi nikienda pale nikae counter, yani mimi ndo msemaji, Mwijaku akae kule, mimi nikae kule, hao wote wamekuja tu kwa sababu ya njaa zao.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameshikilia nafasi zako wewe Babu Ayubu.
Wapo wengi tu, mfano kama nikiingia pale Wasafi pale sinabidi wengi waache kazi, ukiingia kule watu nje hapo, yani kuna watu tumeaso, mimi tushakwenda mpaka kwenye media hizi, unaenda unatengeneza matangazo, unafanya kazi nini, mamiaka mshahara hamna nini hamna, bado unajitolea. Anyway,
Kuna watu watasema kama labda unatamani sasa nafasi ya uchawa baada ya kuwaona machawa wanafanya vizuri kwenye tasnia hii, ikoje?
Chao na masters. Chao na masters. Sasa wewe wenyewe unakuta chao alafu mtu analala sebuleni kama baiskeli, mtu anakaa kwao, unabishana naye nini? Kila mtu ana privacy zake, ana nini zake, nini zake. Mimi siwezi kuwa chawa. Siwezi kuwa chawa.
Babu Ayubu ana mjengo tayari.
Shule haijanisaidia. Sio mjengo, mijengo. Yaani manake shule mimi haijanisaidia. Kwa sababu unakuwa chawa. Mimi eti ukanifanyie chawa nikakukuadie kwa mtu. Si unataka mimi nikuzunguke?
Kwa haraka haraka Babu Ayubu ana mijengo mingapi mpaka sasa hivi ambayo imetokana na sanaa?
9. 9. Kwa mfano kama saizi ukiangalia ratiba zangu za mwezi, karibu zote, karibu mwezi huu wote tunavyozungumza umejaa. Karibu Jumamosi zote nini zimejaa. Ambapo nikiangalia Jumamosi, Jumapili, mfano kama saizi mimi MC na muziki, MC muziki na nini. Umeona? Saizi mambo yamebadilika. Saizi bendi ngapi saizi wanapiga show kiingilio bia bar? Si afadhali mimi nadhalilika nikiwa peke yangu na wageni waalikwa tu ukumbini. Sasa watu wanaenda kwenye mabaa wanapiga show kiingilio bia. Nini bia? Bia.
Shughuli kubwa ambayo ameifanya Babu Ayubu na ikampa pesa nyingi sana ilikuwa ni shilingi ngapi na mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Shughuli ambayo nimefanya kiukweli tu niwe to be honest ni milioni 5,600,000.
Wacha bwana.
Milioni 5,600,000.
UMC unalipa kumbe.
Kwangu mimi inshallah, kwa sababu mimi kwanza situmii nguvu za giza, sina makando kando haya mambo mengine haya ambayo inasemekana sio mambo mengine mengine masharti. Nikipata kale kale kadogo tunaishi, familia yangu anakula, watoto wangu anakula, matatizo yangu yanapungua. Nimeridhika, lakini nakubali kwamba pia nilikuwa nime squeeze kidogo, sikuwa mjanja kwenye mambo ya media, ambavyo nakubali hilo kwamba nilikosea, lakini nakuja kwa sababu kukosea si unanyanyuka, unakunguta vumbi, unaamka tena. Wapo vijana ambao saizi wanadili zaidi na mambo ya social media nini na nini na nini, lakini ukiangalia sometime unaona content za kawaida kabisa kabisa. Wangapi bwana walikuja hivyo hivyo lelelelele, saizi huu. Kuna ma MC wangapi lelelelele, saizi huu. Kwa hiyo kila mtu na wakati wake, lakini siti ya mkuu wa kituo, unaona saizi Professor J, tukisema tunarudi sasa wakuu wa vituo, yani wakuu wa vituo hapo, mfano ukimwona Sogi, ukaona Solo, akaja Afande, akaja wakina Piggy Black, wakaja wakina Manex, wakaja wapo wengi tu, umeona wakina Doro, Wapo, lakini hawa vijana saizi wengi wanabandamana pua pie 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 pie, kompyuta zinawasaidia. Kuna waimbaji wapiga kelele. Lakini anyway, ni time, ni muda wao, vizazi vya 2000 hivi, 2004, 2005, huwezi kuvidharau. Kwa mfano kama sisi, mbona sisi nyimbo za kina Mzee Mwishe tumezicheza, bado tunazicheza, na mambo saizi ya zamani yanarudi. Saizi unaona yale mabwanga saizi wanavyojaa yale nguo wanazovaa saizi hawa wasanii wetu. Mbele uoni mbele ni wapi, nyuma ni wapi, lakini si ni nguo ambazo baba zetu walikuwa wanavaa miaka 70, 64 zimerudi. Saizi wazee wanarudi. Saizi umeona kuna wazee saizi ikipigwa nyimbo mfano kama Chidi. Chidi asimame, yani Chidi ile. Aseme bwana dai, bwana bwana oh, wewe. Nani atasimama pale ataongea nini wewe? Nye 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 nini? Hamna. Kwa hiyo kipaji kipo, ila tu wasanii wengine tulijisahau, pengine mastresi, tukaendekeza mapombe, tukaendekeza tukashakata tamaa. Umeona wengine tushaona kwamba haiwezekani, kumbe unaweza ukadondoka, ukaamka, ukaendelea, ukawa na kitu kingine cha ziada na maisha yakaendelea. Saizi kila mchekeshaji ni mtangazaji. Saizi kila mchekeshaji ni mtangazaji. Na kwa nini sheria hii ambayo wamesema kwamba kuanzia sijui tarehe ngapi kama una diploma usitangaze, kwa nini wasilete? Sasa
Wailete.
wenye kazi waingie kazini. Sasa watu wenye masters wako nje, machawa wako kazini. Sasa wewe ufanyeje?
Kwa hiyo unaona kabisa kuna machawa wanaenda kukosa kazi hiyo sheria itakapopitishwa.
Sasa wana kazi mbili, kuadia watu na kufanya kazi. Sasa mimi umri una masters unaenda, unajua masters ni nini? Maana yake sasa hivi muda wote naweza nikawa doctor. Kwani madokta ngapi wana dokta za heshima? Kwani wamesomea?
Babu Tale naye
Unaambia huyu alisuluhisha mgogoro wa Kenya wakati hajui bunduki.
Babu Tale rafiki yako naye ni daktari wa heshima.
Daktari wa heshima sasa eti boy. Wewe sinaharibia siku. Anyway, sasa na pata tukujue. Clouds FM. Kipindi kile mimi ndo mdogo mdogo. Ilikuwa tayari kifutika, anaitwa Babu Ayubu, njoo ukazie. No money.
Ile sauti mpaka leo inasikika pale Clouds.
Haiwezi kupigwa. Haiwezi. Kuna mmoja alienda akaisajili anaitwa Ima Chris. Sijui haiwezi kupigwa. Ndio maana wamebadilisha. Yaani achana nayo.
Tulipata mahela lakini.
Wapi? Hata 50. Ila nipata ya play.
Ukaribu wako na marehemu Ruge.
Bwana Ruge kwanza mimi nimefanana naye marehemu. Kiukweli mimi nafanana naye. Mimi naitwa Ruge Mutahaba. Ni mkurugenzi. Sasa mimi naitwa Ruge Mutahaba, ni mkurugenzi. Na fursa, unajua fursa haiwezi kuja kama umefuata fursa yenyewe ilipo. Bwana, sio vizuri kumwongelea mtu ambaye ametangulia mbele ya haki. Tuachane nayo, ni kakaangu, ni ndugu yangu, ni moja kati ya mtu pia ilikuwa ni daraja ya kiasi fulani kunitoa sehemu hapa nilipo kunisogeza mpaka hapo nilipo. Mungu ampumzishe kwa amani. Marehemu huwa anatakiwa, yani marehemu anasifiwa muda wote. Mungu ampumzishe kwa amani.
Ila mmefanya kazi nyingi sana na Ruge.
Nyingi sana tu tulikuwa tunazunguka kina Bushoke, matua tu karibu mengi tulikuwa tukifanya. Yes.
Ameifanya tasnia imekuwa sana mpaka leo hii vijana wanapiga sana maele.
Amefanya kweli, imekuwa japokuwa lolote uwezi ukafanya chochote kisitokee comment tofauti tofauti, japokuwa Watanzania ama wanadamu mara nyingi huwa tunaongea mabaya tu, mazuri tunasahau. Mimi kwa kifupi nahisi kama ni mazuri ni mengi kuliko mabaya.
Okay.
Yes.
Kubwa lilowahi kukufanyia Ruge mpaka unasema kwamba Ruge rest in peace.
Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nilivyoenda pale kuna mtu anaitwa Joe, nani yule mkurugenzi wao. Ile siku tunazindua Diamond Jubilee. Bwana Joe yule mzee yule Kusaga alimwambia Ruge, "Ise kamata hii kijana, hela ipo hapa."
Kabisa.
Basi baada ya pale ndo nikawa tunaendesha vipindi vile vya chuchuchu. Mimi, Kaka Bonda, Masudi Kipanya pamoja na Amina Chifupa, kipindi cha watoto. Alafu baadaye nikawa natengeneza zile jingo za Bambata. Wewe mambo iko huku.
Ile ni wewe?
Bisili, Bisili dawa mi Bisili wewe Bisili. Jamani, kumbe bro na wewe walonge.
Mimi nilifikiri ni wenyewe wale wakina Mwita Maranya na
Babu, nakwambiaje mimi nilikuwa nikiamua kuigiza sauti. Mwe yani unanifanya mafurugu taslimu. Hello hello. Yani kwa raha zangu. Asante sana maseli wote, karibuni sana.
Asante. Yaani mimi sauti yoyote na nawaambia na nawatangazia wasanii wote mnaoona, kama kuna msanii unaona anakusumbua kufanya kolabo, please come to me. Mimi naweza nikafanya kolabo bila yeye kuwepo na nyimbo ikatoka na sauti ikasikika ya kwake. Na mwimbaji ni mimi. Yaani kama wewe msanii unahitaji mtu, unatamani ufanye kolabo na mtu lakini unahisi yuko mbali, mimi nipo, nitafanya kwa niaba yake.